Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba huyu kwa muda wa miezi 7 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia magongo.
Alikuwa anatumia hiyo?
Alikuwa anatumia hii hapa.
Ndio.
Mara tu baada ya maombi sasa hivi anatembea.
Amechukua hatua.
Anachukua hatua mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa kwa muda wa miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Yuko wapi?
Huyu huku nyuma mtume, kwenye tenti la wagonjwa.
Kwenye tenti la wagonjwa.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi ameweza kutoka kwenye tenti la wagonjwa, anatembea bila
Pigia Yesu makofi mazuri. Nini imetokea?
Huyu baba kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa hema la wagonjwa mtume.
Aha.
Baada ya maombi anatembea.
Kule nyuma.
Ndio mtume.
Nini kimetokea? Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama miaka 20 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Yuko wapi?
Huyu hapa kushoto kwako.
Kushoto.
Hapa mtume.
Aha.
Miaka 20 alikuwa hawezi kutembea.
Miaka mingapi?
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndio, na hata leo amekuja na huyu ndugu yake hapa.
Anatumia wewe fimbo.
Ndio.
Sasa nini kimetokea?
Leo baada ya maombezi anatembea mwenyewe.
Njoo, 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 njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Naomba waje hapa mbele yao. Nini kimetokea?
Mtoto hapa kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Yuko wapi?
Alikuwa akisaidiwa na mama yake. Hapa mtume huku mbele ya hilo chuma.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombezi ameweza kutembea bila kutumia gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine hapa.
Naomba taarifa hiyo. Nini imetokea?
Mama hapa kwa miaka 2 alikuwa anasumbuliwa na kutembelea hivi.
Inua juu. Alikuwa anatumia gongo.
Ndio mtume. Sasa hivi baada ya maombi mama anatembea.
Nini kimetokea?
Ametembea mama, gongo.
Njoo mama. Pale nini kimetokea?
Mama huyu kwa miaka 4 na alikuwa hawezi Miaka 4 hawezi kutembea pasipo hili gongo.
Miaka 4. Anatumia hilo gongo.
Anatumia gongo, lakini leo mara baada ya maombi ametoka kwa wagonjwa anatembea mwenyewe mtume.
Njoo hapa juu mama, njoo hapa, inua juu.
Muujiza hapa.
Inua juu gongo lako. Nini kimetokea?
Apostle, kwa muda miezi 7 brother huyu alikuwa hawezi kutembea bila kutumia fimbo.
Nini kimetokea sasa?
Mara tu baada ya amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, muujiza mwingine huku.
Kila mahali kuna miujiza.
Ndio mtume.
Nini imetokea?
Huyu mama kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili mtume.
Miezi 4.
Yes, lakini Yuko huku hema la wagonjwa mtume.
Yuko wapi? Hema la wagonjwa.
Ndio.
Nini kimetokea?
Lakini mara tu baada ya kutamka atembea, amenyanyua magongo anatembea mtume.
Mama njoo, njoo, njoo.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba hajatembea kwa miaka 6.
Miaka 6.
Baada ya maombi sasa ameanza kutembea, alikuwa ameparalyze kwa miaka 6.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Miaka 6.
Sasa anainua magongo yake na atembea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Bibi hapa kwa
Baba hapa alikuwa hawezi kutembea miaka 2.
Miaka 2.
Na mpaka sasa ameweza kutembea, amenyanyua fimbo yake.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Bibi kwa miaka 2 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo mtume.
Miaka 2.
Ndio mtume.
Uko upande gani?
Huko hema la wagonjwa mtume.
Ndio, ndio.
Sasa hivi baada ya maombi ameachilia gongo anatembea.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Muujiza mwingine hapa.
Muujiza umetokea hapa.
Nini imetokea?
Kwa toka mwaka jana huyu kaka alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Alikuwa hawezi kutembea Nini imetokea?
kabisa kabisa. Sasa hivi baada ya upako anatembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Sasa kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama miaka 18 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi baada ya maombi mama anatembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama.
Baba kwa miaka 9 alikuwa haoni jicho moja.
Wapi?
Hapa mtume.
Alikuwa haoni jicho moja.
Haoni jicho moja kwa miaka Miaka 9.
Miaka mingapi? Jicho gani baba?
La kulia.
Lilikuwa halioni.
Sukari ilikuwa inanisumbua.
Ilikuwa huoni kabisa.
Kabisa, naona kwa
Niangalie sasa. Unaniona?
Na kuona vizuri.
Ziba hilo lilikuwa naona. Niangalie.
Na kuangalia Unanipungia.
Nafanya nini? Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mtoto hapa na miaka 7 na alikuwa hajawahi kutamka hata neno.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Hajawahi kuongea.
Hata kuongea. Sasa hivi baada ya maombi mtoto anasema mama.
Nini kimetokea? Anasema mama.
Kwa mara ya kwanza na miaka 7.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu baba
Ninaona magongo kule yamezidi kuinuliwa.
Alikuwa hawezi kutembea.
Naomba kae pale pale ulipo. Miujiza inatendeka kila mahali.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba zaidi ya miaka 7 alikuwa hawezi kutembea.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi amenyanyua gongo lake juu na anatembea.
Pigia Yesu makofi. Naomba aje hapa.
Muujiza mwingine mtume hapa.
Nini imetokea?
Huyu mzee kwa miaka 20 alikuwa hawezi kutembea bila hili gongo.
Miaka 20.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya maombi sasa anatembea bila gongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea bila haya magongo mawili.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi mama amenyanyua magongo na anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amini. Unaamini?
Nyosha mikono juu. Sema nimepokea, nimebarikiwa, ninaamini nimekuwa, nimefunguliwa. Nyosha mkono. Baba, na wabariki watoto wako, naamini wamebarikiwa na wameponywa. Nenda, utafanikiwa kila mahali. Nyota yako itang'aa. Umefunguliwa, hakuna mapepo yatachezea maisha yako. Amen. Nenda ukakae.